Naam, tunaendelea na matangazo ya Morning Trumpet na sasa tuangalie siasa za taifa la Kenya. Wakati ambao wiki iliyopita tulishuhudia maandamano makubwa ambayo yalitikisa Afrika Mashariki, yalitikisa Afrika na dunia kwa ujumla. Na baada ya hapo Rais William Ruto alihutubia taifa, na jana usiku Wakenya kwa mamilioni yao walikuwa wakitazama mbashara kwenye vyombo vya habari, rais akiwekwa kikaangoni akijibu maswali yanayohusu mustakabali wa taifa hilo, hasa baada ya kuupiga chini mswada wa sheria ya fedha ambao ndio ilikuwa chachu ya maandamano makubwa kuwahi kushuhudiwa katika nchi hiyo, watu wakiandamana hadi kwenye viunga vya bunge mpaka ndani ya bunge, watu wakiandamana wakifika hadi karibu na altare za makanisa makubwa yaliyoko jijini Nairobi, jambo ambalo halikuwahi kushuhudiwa. Na sasa hebu tuangalie hivi sasa hali ya kisiasa ikoje? Je, kuna utulivu ama vijana hawa wa Gen Z ama kizazi cha Generation Z kinayo bado kimeshikilia ajenda hiyo na bado wataingia barabarani? Lakini kumbuka kwamba pia taifa hilo limepeleka wanajeshi mtaani kwenda kutuliza hali ya mambo baada ya polisi wa nchi hiyo kushindwa kufanya jukumu hilo. Na sasa tuungane na Daniel Orogo ambaye ni mchambuzi wa siasa za Kenya. Daniel, habari za asubuhi, pamekuchaje hapo? Karibu sana.
Asante sana kwa mwaliko. Ni asubuhi njema huku na ni asante kwa kunialika ili kuzungumza na nyinyi kutokana na matukio yaliyofanyika hapa Kenya katika hizi wiki 2 ama wiki 3 zilizopita. Asanteni sana.
Kwa sasa hali ikoje baada ya vurugu zote hizo ambazo tumezishuhudia? Sasa tunaweza tukasema kwamba hali ni shwari?
Hatuwezi sema kwamba hali ni shwari kwa sababu kuna hao waandamanaji bado wako na ile ratiba yao kwamba sisi ambao tumejitokeza ili kupinga huu mswada wa fedha kwamba tumejiwekea ratiba. Kwanza tuna
Na wewe umo?
Mimi kwanza mimi niko katika kipaumbele ya kupinga mswada wa fedha kwa sababu kuna zile vipengele ambapo mimi sikubaliani nazo. Ni kwamba mimi ni mojawapo wale ambao walijitokeza na kusema kwamba itakapopitishwa kwamba kuna venye watu wataumia, kwamba kuna vipengele kadhaa hapo ndani. Nashukuru kwamba rais
Sasa Daniel, mnasema mnakwenda wewe unasema uko mstari wa mbele kupinga mswada wa sheria ya fedha na ndio ambalo limefanya vijana wengi waandamane. Rais ameupiga chini, hajasaini, amesema utakwenda kufanyia marekebisho, kitu ambacho ndio mlichokitaka. Sasa kwa nini tena maandamano mengine?
Hapana, kwamba ukiangalia kisheria kwamba kuna zile taasisi ambapo lazima zijumuishe. Rais kwamba hawezi sema kwamba sahi alisema kwamba ameconcede, ameachana na finance bill, kwamba sasa ameirudisha kwa bunge. Lakini akaangalia katiba kwamba inasema kwamba rais mwenyewe hawezi, hana mamlaka ya kusema kwamba yeye ameachana na mambo ya finance bill na kupeleka bunge. Unaona kwamba ni mswada ilipitishwa. So kuiratibu lazima amendments ifanywe tena na bunge, na kumbe kukuwe na select committee ambapo itaangalia ni zile vipengele gani inataka amendment. Sasa kwamba kuna mambo mengi bado kwamba hiyo select committee lazima ikae na kuangalia zile vipengele ambapo lazima zikuwe amended. Cha pili ni kwamba venye nimesema kwamba kuna ile wakati kuna schedule ya finance bill na kuna schedule kwamba lazima ifike wakati ambapo nchi iendelee na kwamba projects lazima ziendelee. So hii ratiba na hii muda ambapo imepewa, sheria inasema kwamba wakati bunge imepitisha, kama haijarudishwa na amendment, kwamba kisheria inaonekana ni kwamba ishapitishwa. So kuna mambo mengi ambapo pia hatuwezi amini kwamba rais anaweza kusema kwamba yeye ameirudisha kwa bunge. Baada ya kurudisha kwa bunge, bunge lazima ikae. Na ukiangalia kwamba wabunge wako katika recess, walikuwa katika likizo. So wakati muda inaenda, inamaanisha kwamba speaker bado hajapeana Ile mwaliko rasmi ya kuita bunge katika kikao maalum. Na hizi zote ukiangalia ni kwamba kuna mchezo tunafikiria inachezwa hapa katikati. Lazima tu pile pressure kwamba tuangalie kwamba zile taasisi ambapo zitajumuisha katika kubadilisha ama kuamend finance bill, lazima tuone kama zinafanya kazi.
Sasa Daniel,
La hasha, bado tunaona ni kwamba ni kurudi katika street na bado kuagitate, lazima tuzione kwamba zinatekelezwa.
Daniel, jana Rais Ruto alijibu baadhi ya maswali ambayo wengi walikuwa mkitaka majibu kutoka kwake na akatoa ufafanuzi kwa masuala kadha wa kadha. Mnaona watu wengi labda wameridhishwa na kile ambacho alikieleza ama bado mapokeo yamekuwa ni tofauti?
Jinsi nilivyosema kwamba si mara ya kwanza rais amekaa katika kikao na wanahabari na kuongea ni kama anaelekea katika mwafaka. Amefanya hivyo mara mingi, lakini huwa tunaona kwamba utekelezaji kwa zile vitu amesema bado ni shida. So ya kwanza kwamba wakati ulikuwa makini, wanahabari walikuwa nasema bado Wakenya wanaona kwamba the most of the things anasema kwamba ni uongo tu. It is my opinion as well kwamba the president cannot be trusted. Executive, si hata yeye pekee, executive, bunge na zile taasisi zingine hatuwezi kuziamini kwamba lazima tuzione kama zinafanya. Kwanza kwamba unaona kwamba jinsi nilivyosema kubadilisha finance bill na kupeleka amendment, lazima tuone kwamba bunge ama speaker ameita kikao maalum, bado hiyo haijafanywa. Ya pili unaona kwamba rais alisema kwamba ameamini kwamba police service lazima ikuwe independent. Jana tu wakati wa mchana hivi, wakati watu walikuwa kanisani, kuna mbunge alikuwa amekuwa abducted. Unaona kwamba anasema kwamba police lazima respect people's rights na people's opinion, lakini muda mfupi baadaye unaona kwamba bado watu wanatekwa nyara. So hakuna kitu yote ya kuamini hapo. Ya tatu ni kwamba napata kwamba hata hesabu zao kwa wale ambapo waliumia, hesabu kamili ya serikali, zile documented cases ya watu waliumia ama watu waliuliwa katika maandamano, bado hata kwamba serikali haijui exact number ya watu waliumia kwamba. So vitu kama hizi ni kwamba tuwezi amini, bado they must be pressure still to ensure kwamba most of the things wanasema kwamba it has to be reality to people. As we speak bado haziko reality, ni zile mambo ya kusemwa tu. We have to see them working.
Lakini licha ya kwamba serikali imekuwa positive, serikali imeitikia wito kupiga chini mswada ambao yenyewe ndio ilikuwa inataka kuutekeleza, si jambo dogo, maanake imeheshimu kwa kiasi kikubwa maamuzi yenu wananchi. Kwenda tena kwenye maandamano, hamuoni kwamba mnatafuta tu sababu ili tu muandamane na kwamba mnafurahia jambo hilo?
Good luck, good luck. Jinsi nilivyosema kwamba finance bill was just a trigger to so many things. Niseme hivyo. Tumesema kwamba kulikuwa na vitu mingi ambapo zilikuwa tunasema ni underneath. Ya kwanza kwamba tumesema kwamba kuna wale executive bado wanalipa mawaziri wasaidizi ambapo si kikatiba. Ya pili ni kwamba tumezungumzia hii maneno ya foreign trips mara mingi, kwamba unasema kwamba hakuna pesa imetosha ku sustain the budget, but bado tunaona foreign trips expenditure na opulence, harambee zinafanywa zenye ziko na pesa mingi.
Lakini jana rais nilikuwa namfuatilia mubashara, jana nilikuwa namfuatilia live Rais Ruto akihojiwa State House, akasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo anakwenda kuvifanya ni kupunguza bajeti akianzia na ofisi yake.
Right?
Ni jambo ambalo ameahidi na hilo bado hamliamini.
Bado hatuwezi amini, ndio maana nasema hatuwezi amini mpaka tuone kwamba inatekelezwa. Unakumbuka kwamba ndio maana nilikuwa nakwambia good luck kwamba kuna ukiangalia history ya hizi talks sasa zingine kuita kikao na wanahabari, kuna zile promises mingi rais na executive wamefanya kwamba saa hii bado tunaongelea kwamba hatuna hesabu kamili ya watu waliumia, even though tumeitisha kwamba tumeuliza what was the number ya watu wameumia.
Na jana umesema kwamba ulikuwa unafuatilia, yeye mwenyewe hana hata habari kwamba kuna mwingine aliumia akakufa. Ama anauliza wanahabari, is he dead or not? So, some of these things unaangalia kwamba we are seeing, tunaona kwamba there is a lot of unseriousness. Jinsi tumesema kwamba bado kuna CAS, wasaidizi, waziri wasaidizi ambapo hawako katika, hawajaratibia katika katiba, they are unconstitutional office.
Na
Yeye kwamba amesema anaipunguza kwamba it cannot be trusted.
yes.
So the only thing, hata mazungumzo, good luck, mwenzangu good luck, utanipatia kwamba mazungumzo kwamba amesema kwamba ameitisha mazungumzo, lakini ameitisha mazungumzo kusema kwamba ile komiti ya watu 100 anaitisha vijana wapeleke their representative, two people, watu wawili representative wa vijana.
Sawa. Yes.
So hii ni tunasema kwamba hii ni demonstration yenye iko faceless.
Lakini alisema
Hakuna mshirikishi.
kwamba anapokea, ametoa kama suggestion. Yeye amesema ametoa jana, amesema ametoa kama suggestion. Kwa hiyo anasikiliza pia na hao vijana wao watakuwa wanasema nini, wanataka nini, na yeye yuko tayari kuengage.
This has been a long time kwa sababu mimi sioni kwamba ni mchezo. That's why mimi nasema ni mchezo, because for the first time umesema kwamba mbona tuko hapa? La kwanza tunauliza, why are we here in the first place? Kwamba sisi tulipeleka mswada zetu, tulipeleka zile tulichangia katika finance bill, watu waliitwa na jinsi wanavyosema kwamba all opinions are important, tulipeleka opinion katika committee na opinion na tukawaambia wabunge kwamba don't pass the finance bill. Public participation ikafanywa, ilikuwa mazungumzo ya faragha, ilikuwa very important, ilikuwa friendly. We talked to our members of parliament, tukaambia please, mkienda bunge don't pass this bill. Ya pili kwamba tukajitokeza katika committee tukasema this bill kwamba haitasaidia Wakenya, kwamba iko na taxes mingi. So ya kwanza kuuliza kwamba good luck, why are we here in the first place? Kwa sababu watu hawakusikiza, kwa sababu advisors, executive, rais hawakusikiza. So why do they want to listen now? What else? Kwa sababu the spaces we have been telling them kwamba these are the things lazima wa consider ama wakatae. So utakubaliana mimi na wenzangu kwamba tunasema kwamba hatuoni kutakuwa na mabadiliko kabisa. Atasema kwamba nimesikiza, atasema kwamba mimi nitajitokeza katika hizo spaces zenye ziko katika internet, lakini nimesikiza, but at the end of the day ni itakuwa tu ni vile. Ya pili ni kwamba nilikuwa nimesema ukisema kwamba unarudisha finance bill tutakuwa like 2 years before.
Malizia hapo.
Na unaona kwamba tuko na supplementary budget yenye ifai kuwe in case Finance Act inasema kwamba in case haijapitishwa katika muda, kuna ile kitu inaitwa appropriations bill lazima ipitishe wakati bado kutakuwa na amendment. Mbona rais anasema kwamba atarudisha kwamba tutakuwa na Finance Act ya 2 years ago? Ndio maana nakwambia there is a lot of things lazima to pile pressure kwamba mazungumzo lazima ikuwe ya ukweli na ukuwe wa haki.
Ndio. Sawa. Sawa sawa, Orogo, tutaendelea kufuatilia zaidi kujua nini kinaendelea, lakini kama walivyotuambia hapo, ratiba ya vijana iko pale pale. Tutaona wakati ambao pia rais wa nchi hiyo amepeleka vikosi vya jeshi katika mitaa mbalimbali ya nchi hiyo kwa ajili ya kutuliza hali ya mambo, wakati huo pia akiahidi kutaka kuzungumza na vijana. Tuone je, kutakuwa na mabadiliko au ni kama wanavyosema kwamba kutakuwa na kinachobadilika? Pengine tutazungumza na wewe wakati mwingine kupata kwa kina zaidi kile ambacho kinaendelea. Ni Daniel huyo akizungumza naye mfuatiliaji wa masuala ya siasa na mwananchi wa Kenya kuangalia kile ambacho kinaendelea katika taifa hilo. Tukamilishe hivyo na.